Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo leo studioni tuko naye Willy Kirwa ambaye amesafiri kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu kuja kutuelimisha. Shukran sana kwa kukubali wito wetu na kuja hapa jijini kuweza kutuelimisha kuhusu mtambo huu unaotumia ambao unatumia sola ili kuweza kuyahifadhi maziwa.
Asante. Yeah.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana Zubeida.
Eldoret kuko vipi?
Eldoret wakati huu inanyesha. Yeah, wakulima wanapanda, wengine wanapalilia, sasa unaona ya kwamba kazi ni mzuri. Yeah.
Na mvua inapokuja, nyinyi kama wakulima wa ng'ombe, wale wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, mnakuwa na tabasamu?
Wakati huo sasa sisi tunafurahi kwa sababu tunajua kwamba nyasi itamea, nyasi itakuwa mingi na tutapata maziwa mingi. Sasa sisi kama wakulima tunafurahi.
Mnafurahi, lakini tatizo huwa ni wakati maziwa hayo yanahitaji kuhifadhiwa ili yaweze kusafirishwa kwenda mbali.
Yep.
Wengi wanajikuna vichwa, hasa wale ambao hawana jokovu, hawana zile mashine za kuweza kuhifadhi maziwa yao. Labda kabla hatujaingilia swala la uhifadhi na hii mashine ya kisasa unayoitumia, tueleze ilikuwaje ukaingilia kilimo, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa?
Mimi mwenyewe kama mkulima, mimi nilikuwa nalima ngano, nalima mahindi na nilionelea kwamba unaona ya kwamba ukipanda mahindi unakaa mwaka mzima ili uweze kupata pesa. Nikaona ya kwamba wacha niweze nitafute nafasi kidogo nitembelee wakulima ambaye wako katika nchi ya jangwa ambayo wameendelea, na nikaona ya kwamba wacha niende nchi za nje, na wakati huo nilipata nafasi nikaenda nchi ya Waisraeli na nikaona vile hao wanafanya kazi, na nikajua ya kwamba kumbe kweli hao Waisraeli wanafuga ng'ombe katika nchi ambayo ni jangwa na wanafanya mzuri sana. Nikaona ya kwamba ile kazi ambayo nitafanya ni hii kazi ya dairy. Na unaona ya kwamba Zubeida, kazi ya dairy ni kazi ambayo unapata faida kubwa sana. Kwa sababu wewe kama mkulima unaona ya kwamba utakuwa na ng'ombe, utakuwa na ndama, utakuwa na maziwa na mwishowe utakuwa na cow dung. Na hiyo sasa ile cow dung utatengeneza biogas, na wewe kama mkulima hautaweza kununua gas kila siku. Unaona ya kwamba gas yako itakuwa ni free, na mwisho ile sirali waste ambayo inatoka kwa biogas utaweza kutengeneza ama kuweka mboga na utaweza kufaulu.
Kwa ujumla uko na ng'ombe wangapi?
Kwa wakati huu mimi mwenyewe niliweza kuanza na ng'ombe tatu, nafikiri ni miaka karibu 8 ama 10 iliyopita, na wakati huu niko na ng'ombe zaidi ya 40 inaelekea 50. Yeah.
Na mtazamaji, hao ng'ombe unaowaona kwenye runinga yako ni ng'ombe wawili. Wili, yani wili, si wawili, wawili Kirwa.
Yeah.
Mtu anaweza kukanganyikiwa akasema ni ng'ombe wawili.
Yeah. Yeah.
Wawili Kirwa.
Yep.
Labda tueleze ulianza vipi, kwa sababu kuna wengi wanasema nataka kuanza kufuga ng'ombe lakini sijui nianzie wapi. Mtu anaweza kuanzia vipi? Wewe ulianzia vipi?
Zubeida, tuseme mimi kama mkulima niliweza kuanza na ng'ombe tatu, na kitu ambayo utaweza kufanya ni hivi. Wewe kama mkulima ukianza na ng'ombe tatu, hiyo ng'ombe tatu utafanya mambo karibu matatu. Utaweza kufanya mambo ya breeding, ufanye mambo ya feeding na ufanye mambo ya management. Na hiyo itaweza kukusaidia kwa sababu ile ng'ombe ambayo unaanza naye labda ni ng'ombe ambaye ni kawaida, lakini ukifanya mambo ya breeding, kufanya na AI, utakuwa una upgrade hiyo ng'ombe yako. Baada ya miaka 18 utakuwa umefikia kiwango ama ng'ombe ambaye inatoa maziwa mengi. Kwa sababu ile ng'ombe nilianza naye wakati huo ilikuwa inatoa lita 6, lakini kwa wakati huu niko na ng'ombe ambaye inatoa mpaka lita 36 kwa siku.
Kwa hivyo kwa jumla unapata lita ngapi kwa siku hao ng'ombe wote?
Kwa wakati huu sasa na ng'ombe ambaye ninakamua ni 22, ninapata karibu lita 420 mpaka 440. Yeah.
Na kwa hivyo kwa wale ambao tayari wana ng'ombe lakini wale ng'ombe wao hawatoi yale maziwa ambayo yanatosha, unawashauri vipi? Waende wapi? Wachukue hatua gani kuhakikisha kwamba wanapata faida zinazotokana na maziwa mengi na zinazotokana na ng'ombe wa maziwa?
Sawa sawa. Kwa wakulima ambayo wako na ng'ombe, na kitu moja Zubeida, ni unajua kwamba wakulima wetu wengi wanawachilia ng'ombe zinatembea na wengi wao hawafanyi mambo ya management, kwa sababu ukiweza kufanya management kwa boma yako ama kwa dairy yako utaweza kufaulu. Wengine hawafanyi mambo ya breeding. Utapata mkulima ako na ndume katika shamba yake, na hiyo ndume itafanya ng'ombe, unafanya mambo ya inbreeding, ile maziwa ama ndama zako italeta maziwa ya chini. Lakini ukifanya mambo ya AI, ukiendelea hivyo, unaona ya kwamba ile ng'ombe yako utakuwa unaleta juu ama una upgrade na utaweza kupata maziwa mingi kutokana na ile ndama ambayo itakuwa inasaliwa. Yeah.
Na kando na hiyo breeding unatueleza, kuna mengine ambayo yanahitajika ili kuhakikisha kwamba wale ng'ombe wako wanakupatia maziwa ya kutosha. Ni mambo gani, ni masharti gani ambayo unahitaji kuyazingatia wakati unafuga ng'ombe wa maziwa?
Sawa sawa. Kwa mkulima ambaye analima ama mimi mwenyewe kama mkulima ninasema ya kwamba utaweza kupanda nyasi ya ng'ombe ambaye ni sawa sawa na harvest hiyo nyasi katika kiwango mzuri, kwa sababu wakulima wengi wanawachilia nyasi mpaka inakuja juu, ambayo ukijaribu kukata unaona ya kwamba haitakuwa na nutrients ambayo ng'ombe inahitaji.
Kitu ingine ambayo utaweza kufanya, utaweza kupanda lucerne ama upande desmodium na ushage silage, upande mahindi alafu utengeneze silage. Ukifanya haya mambo yote, unaona ya kwamba utaweza kupata maziwa mengi kushinda maziwa ambayo ukiachilia ng'ombe inatembea utaweza kupata maziwa kidogo. Lakini ng'ombe ikiweza kupata chakula mzuri, pelekea maji pale pamoja na nyasi, wewe kama mkulima utaweza kufaulu
Kwa hivyo unasisitizia mkulima kuwalisha wale mifugo yeye mwenyewe badala ya kuwaacha waende kule, kwa sababu nimezoea naona wale mifugo wako kule mashambani wanaenda kujitafutia lishe wao wenyewe.
kabisa. Yeah. Yeah, mimi nawashauri wakulima ya kwamba waweze kupanda nyasi na kati ya hiyo nyasi waweze kufanya top dressing ambaye nyasi utapata nyasi mzuri, na hiyo nyasi ile ng'ombe ikikula nyasi mzuri utaweza kupata maziwa mzuri ama maziwa mengi.
Ushauri wako ni? Na vipi, naona wale ng'ombe wako wanapendeza sana, unawatunza vipi hasa ili kuwakinga labda na magonjwa na mambo kama hayo ambayo yanaathiri mifugo?
Haya, mimi kama mkulima mara kwa mara tuseme baada ya kila wiki moja tuna spray hawa ng'ombe, kwa sababu eneo kama ya Eldoret ugonjwa ambayo iko pale ni ugonjwa aina ya ECF. Hizi magonjwa zingine hatuna sehemu hizo, ECF peke yake. Na wakati huu tunajua ya kwamba serikali imeweza kutusaidia, inatuletea dawa ambayo tunanunua, na unaona ya kwamba ukispray ng'ombe after every 7 days unaona ya kwamba huwezi pata shida yoyote, kwa sababu umefuatilia yale mambo ambayo madaktari wanasema. Yep.
Na labda kuna hitaji la kuleta wale madaktari wa mifugo kuwakagua ng'ombe wako, na labda baada ya kipindi gani?
Hiyo ni lazima kwa sababu kwa mfano unaweza sema ya kwamba baada ya mwezi mmoja unaleta daktari anakuja anaangalia, na wewe mwenyewe kama mkulima lazima ujue, kwa sababu ng'ombe kama ni yako, asubuhi unapoamka unaona labda ng'ombe haijatoa maziwa mzuri, utashindwa kwamba kwa nini hii ng'ombe haijatoa maziwa.
Naam.
Sasa utajua kwamba hii ng'ombe iko na shida, na wakati huo utaita daktari akuje pale.
Na kuna yale magonjwa ambayo yanaathiri mifugo sana, hasa ng'ombe wa maziwa, ni magonjwa aina gani na unadhani yanasababishwa na nini?
Haya, sana sana katika ng'ombe ambayo inatoa maziwa mengi, shida ni kwamba ni mambo ya milk fever, kwa sababu utakuwa uko na ng'ombe na hiyo ng'ombe itakuwa inatoa maziwa mingi. Shida sasa ambayo ina affect sana, usipopea chumvi ambayo inahitajika, unaona ya kwamba itaweza kushikwa na hiyo milk fever, na hiyo milk fever ni hatari sana kwa sababu inaua ng'ombe. Unaweza amka asubuhi unapata ng'ombe imekufa.
Na inasababishwa na?
Hiyo ng'ombe iko na maziwa mingi, na kwa sababu haikuweza kupata madini ambayo inahitajika, inafanya nini? Inakufa.
Hayo madini yanatoka wapi?
Haya madini sasa tunanunua katika agrovet ambayo wanauza, na lazima ufuatilie ya kwamba kwa mfano tuseme ya kwamba yule ng'ombe unakamua, lazima upee gramu 200 kwa siku, 150 to 200 grams high phosphorus kila siku.
Yanapatikana vipi?
Yep.
Na wakati umetaja, lakini tufafanulie zaidi, wakati unapogundua kwamba ng'ombe wako maziwa yameanza kupungua ghafla, haujui yamepungua kwa nini, au ng'ombe wako wanatoa maziwa kidogo, ungependa yaongezeke, unafaa kufanya nini?
Kitu ambayo utafanya, utatafuta daktari wa ng'ombe ulete pale, uulize ya kwamba kwa nini hizi ng'ombe maziwa imeenda chini. Kitu moja utaweza kupata labda kwa mfano chakula ambayo unatengeneza kwa mfano kama dairy meal. Labda ile dairy meal umeleta haina madini yote ambayo inahitajika pale ndani. Sasa unaona ya kwamba hizo ng'ombe itaweza kukata maziwa. Lakini ukiweza kuchanganya chakula mzuri ambayo inapata hizo madini yote kama cotton seed cake iwe ndani, mahindi ambayo umeshaga bran, pollard, unaona ya kwamba yale ng'ombe yako ama ng'ombe yako itaweza kupata maziwa mingi kila siku.
Naam.
Yeah.
Na kuna mmoja hapa anakueleza kwamba uvumbuzi wako Bwana Kirwa utasaidia wakulima wengi waliokuwa wakipata hasara kutokana na kuharibika kwa maziwa yao. Heko Zubeda kwa kutufahamisha watu kutoka nyanja zote za maisha. Huyu ni Sanga akiwa Kobil. Shukran sana, shukran sana. Na mwingine hapa Julius Makau anasema kwamba anahitaji ng'ombe mmoja ng'ombe wa maziwa. Labda unaponunua ni nini ambacho unahitajika kuangalia unapoenda sokoni kununua ng'ombe? Uangalie mambo gani? Uangalie nini kabla ya kununua?
Sawa sawa. Kitu moja Zubeda, unaona ya kwamba utaweza kuangalia ng'ombe uone ya kwamba labda ile ng'ombe ya maziwa unaona ya kwamba hiyo ng'ombe haitakuwa imenona sana. Ukijaribu kuangalia kama mgongo hapa hivi utaona ribs inaonekana karibu 4 safari moja pale ama tatu. Na utajua ya kwamba hii ni ng'ombe ya maziwa. Lakini ile ng'ombe ambayo haitakuwa inatoa maziwa, unaona ya kwamba hiyo ng'ombe itakuwa imenona kabisa. Sasa unajua kwamba huyu ng'ombe hawezi toa maziwa. Huyu ng'ombe itakuwa ni ng'ombe ambayo inapelekwa kuchinjwa. Yeah.
Na labda tuingilie sasa masuala ya maziwa yanayopatikana na jinsi ya kuyahifadhi yale maziwa yasiharibike. Labda sokoni kwa sasa maziwa yanauzwa shilingi ngapi kwa lita kwa mfano?
Kwa wakati huu utapata ya kwamba tuseme kwa mfano ukiuza maziwa katika Eldoret Town utapata wakulima wengine ambayo wanauza kwa dispenser, utapata kwa shilingi 50 mpaka 60 shillings, na makampuni ambayo yako pale wananunua maziwa katika shilingi 30 mpaka 35.
Kwa hivyo unapata faida kubwa ambayo inatokana na ng'ombe wa maziwa. Labda nikuulize ni shilingi ngapi kwa mwezi? Labda kwa mwezi tu tuangalie kwa mwezi unapata shilingi ngapi kutokana na uuzaji wa maziwa?
Zubeda, unaona ya kwamba wewe kama mkulima, kwa mfano tuseme ya kwamba uko na ng'ombe kama 40. Hiyo ng'ombe 40 hiyo kwa mfano upata hata an average of 20 liters. Sasa unaona ya kwamba utakuwa na lita karibu 800 kwa siku. Sasa hiyo 800 kwa siku, uza hiyo maziwa kwa shilingi 40, unaona ya kwamba utapata karibu 32,000 kwa siku. 32,000 useme times 30 kwa mwezi mzima. Unaona ya kwamba utapata almost karibu 900,000. Sasa unaona ya kwamba wewe kama mkulima ama mkulima yeyote ambaye ameamua ya kwamba wacha afanye kazi ya dairy iwe biashara kama biashara yote ambaye inaendelea katika ulimwengu mzima, ataweza kufaulu. Kwa sababu hautasema ya kwamba wacha mimi nikuwe governor, wacha niwe senator. Wewe mwenyewe utakuwa MP ukiwa kwa mlango pale, unaenda kwa dairy ile yako, unakuwa kila kitu.
Naam. Na ukitafakari kwamba unaweza kupata takriban shilingi milioni 1 kwa mwezi kutokana tu na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, nadhani hata mimi nitaanza kuingilia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na tumeona watu wengi wakishawishika, hasa vijana.
Yeah.
Awali tulikuwa tunajua kwamba vijana kazi yao ni kuwa kuketi maofisini, kuajiriwa, lakini wengi wao wameanza kuingilia kilimo na ufugaji. Labda unaona huo ndio mkondo ambao baadhi yetu tunapaswa kuzingatia badala ya kuketi ukosefu wa ajira tunalalamika kila siku.
Yeah. Mimi mwenyewe nakubaliana kwamba kwa sababu wakati huu unaona vijana wetu wengi wanapenda kazi ambayo ni rahisi. Lakini mimi ningependa kusema ya kwamba wale vijana wetu wakifanya kazi ama biashara ya dairy, kwa mfano hata wacha huyu hawa vijana waanze na ng'ombe karibu 3 peke yake. Sasa unaona ya kwamba hizi ng'ombe 3 akiweza kupata shilingi kama ama lita 20 liters kwa ng'ombe kwa kila siku, sasa unaona ya kwamba ataweza kupata pesa mzuri. Hata kuwa kama ule mtu ambaye anaenda kwa barabara, anaenda kwa duka, anakaa bure, jioni ya kwamba unaona ya kwamba atakuwa amepata faida. Na unaona ya kwamba mimi nasema ya kwamba wale vijana ambao wamesoma, wale ambao hawajasoma waweze kufanya kazi ya dairy. Na ng'ombe haiwezi sema ya kwamba wewe umesoma asubuhi huwezi pewa maziwa. Hata kama wewe ni president ama wewe ni mbunge ama unafanya kazi gani, hata wewe Zubeda ukiwa na ng'ombe leo nyumbani, biashara ya kwanza asubuhi unapoamka ng'ombe inakupea maziwa. Na yale maziwa tayari utakuwa umepeleka kwa kampuni, umepata pesa kabla hujaenda kwa ile kazi ambayo unafanya. Sasa unaona ya kwamba biashara ya dairy ni biashara mzuri.
Naam, lakini kile ambacho kimekuwa kiwavunja moyo wakulima wengi ni hasara ambayo inatokana na yale lile hitaji la kuhifadhi maziwa, hasa wale ambao wanatoka maeneo ya mashinani ambako hawana jokovu, hawana friji, hawana vifaa vya kuhifadhi maziwa. Usafiri pia unakuwa ni tatizo, kusafirisha maziwa kutoka eneo moja hadi jengine. Labda awali kabla haujanunua hii mashine au hujavumbua hii mashine, ulikumbwa na changamoto zipi kama mkulima ambaye anatoka maeneo ya mashambani?
Yeah. Wakati huo Zubeda, unaona ya kwamba mimi niliweza kupata hasara kwa sababu wakati huo tulikuwa tunakata zile madrums, tunaweka maji ndani, unashika mtungi ya maziwa unaweka ndani. Inakaa pale, unaona ya kwamba baada ya kesho asubuhi unapopeleka maziwa katika kampuni inarudishwa. Sasa nikaona ya kwamba hii ni hasara kubwa. Na nikaweza kufikiria ya kwamba mimi kama mkulima lazima nifikirie ya kwamba nitaweza kufanya nini ili niweze kupata chila mzuri. Na nikaona chila ambayo inatumia stima, nikaona ya kwamba itakuwa ni gharama tena. Sasa nikaona ya kwamba wacha nitafute sola ama chila ambayo inatumia sola. Kwa sababu unaona ya kwamba kama hii chila ambayo niko naye itakuwa ina chill maziwa hata siku 3 kabla haijaharibika.
Naam.
Sasa unaona ya kwamba wewe kama mkulima utaweza kufaulu. Na ningependa kuwaeleza wakulima ambaye wameweza kuungana katika kikundi kimoja ya kwamba waweze kununua hii chila ambayo inatumia sola. Kwa sababu gharama ya kulipa stima hawatakuwa wanalipa stima na wataweza kufaulu. Na tuseme kwa mfano, tuseme kampuni leo hainunui maziwa, unaona ya kwamba yale maziwa itakaa pale kwa muda ya siku 3 bila kuharibika.
Kwa hivyo maziwa huwa yananunuliwa vipi ama yanauzwa vipi maeneo ya mashambani?
Ya, katika sehemu za Eldoret asubuhi wakulima wanasanya maziwa alafu wanapeleka kwa makampuni. Wengine sasa wanapeleka wanauza katika madispenser ama wanauza ile tunasema wanafanya hawking katika yeah.
Na tupokee simu kutoka kwa Philip Rop akiwa eneo la Embakasi hapa kaunti ya Nairobi. Hujambo Philip?
Jambo.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Unawafuga ng'ombe ama ndio unataka kuanza?
Niko na ng'ombe.
Naam, swali lako ni lipi kwa Kirwa?
So swali langu ni kuwa I've been actually using artificial insemination, but you find that most of my cows wanapata ndume. Around 70% of my cows unapata wanazaa ndume. Yeah.
Kwa hivyo swali lako ni lipi?
So unajua ni tarajio langu kuwa kama ingewezekana ni ile mi nataka ng'ombe yangu wakiwa wanazaa kike yani.
Okay.
Yeah.
Umeelewa swali lake?
Sawa, nimeelewa swali lake.
Naam.
Yeah.
Tegea jibu lako, Kirwa anakujibu sasa. Unaweza kumshauri vipi mkulima huyo?
Haya, shauri ambayo nitampa huyo mkulima ni kwamba yeye mwenyewe kama mkulima ataweza kununua mbegu ambayo tunasema ni sex semen, ambaye wataalamu wameweza kujua ya kwamba ukiweza kupandisha ng'ombe yako utapata almost 100% heifers. Sasa mimi namshauri ya kwamba aweze kununua sex semen ambaye inauzwa karibu shilingi 2500 ama shilingi 5000 na yeye mwenyewe ataweza kupata kike.
Na atasaidia. Naam, shukran sana. Natumai kwamba Rop umepata jibu lako. Endelea mtazamaji kuuliza maswali yako, naona ni mengi, nitayaelekeza kwa Kirwa aweze kutushauri na mengi zaidi. Labda ilifikia wapi ndiposa sasa ukaamua kununua ama kuvumbua hii mashine ambayo inatumia miale ya jua?
Kitu moja Zubeda ambaye ilifanyika, mimi mwenyewe niliweza kwenda nchi ya Israel nikaona vile wanafanya kazi, mwishowe nikaenda nchi ya Amerika nikaona vile wanafuga ng'ombe, na nilipokuwa pale nikaona vile hao wanafanya kazi, na nikaona ya kwamba kwa nini hii teknolojia ambayo wanatumia pale, nilikuwa naona wanatumia sola kuwasha manyumba zao, kutengeneza ama kuweka baridi katika manyumba zao. Nikaona ya kwamba hii sola, nikawauliza kama inawezekana waweze kutengeneza sola ambayo ina chill maziwa, na kwa kweli waliweza kukuja na wakaangalia vile iko, na mwishowe wakanieleza ya kwamba inawezekana. Na wakati huo tukaanzia hapo, walijaribu kutengeneza hiyo mashini kwa muda wa karibu miaka 2-3, na mwishowe tukaweza kufaulu.
Inafanya vipi kazi?
Inafanya kazi mzuri sana kwa sababu asubuhi na Zubeda, kitu moja unaona ya kwamba maziwa unapokamua kutoka kwa ng'ombe ada straight na umwage kwa chilling plant moja kwa moja, unaona ya kwamba hiyo maziwa iko na value ambaye utakuwa umeadd value, kwa sababu yale maziwa haitaweza kuharibika. Hata ukitaka kukunywa kutoka pale, ukitoa kwa ada ya ng'ombe umwage kwa chiller uache for almost 2 hours ukunywe hivyo, hiyo maziwa haitakuwa na shida yoyote.
Kwa hivyo hiyo mashine inafanya vipi kazi?
Hiyo mashini unaona ya kwamba juu yake sasa iko na panels, upande mwingine ziko na betri. Sasa unaona ya kwamba zile betri inatoka from AC to DC, alafu ndani yake iko na ice bank ambaye inatengeneza ice. Alafu hiyo ice itakuwa ina circulate kwa ile chiller ya maziwa. Sasa itakuwa ina circulate ndani. Sasa ile maziwa utapata inakuwa baridi from 3.7 to 4 degrees Celsius. Yeah.
Na maziwa inakinga maziwa kiasi gani? Lita ngapi?
Hiyo sasa mashine ambayo niko naye inahifadhi maziwa lita 600 kwa siku. Sasa unaona ya kwamba ukitaka kubadilisha iko na nafasi ya kubadilisha. Ukiwa na maziwa zaidi ya 1000 unatoa hiyo tank unaweka tanki nyingine. Yeah.
Kwa hivyo hizo battery ndio zinachajiwa kwa kutumia sola.
Hizo betri, yeah.
Na zinadumu muda gani?
Hizo batteries, Zubeda, unaona ya kwamba wale wataalamu walisema ya kwamba hii betri inakaa kwa muda wa miaka 10 ili iweze kubadilishwa. Sasa unaona ya kwamba wewe utakuwa umefaulu. Yeah.
Na hii mashine umeitumia kwa muda gani?
Kwa sasa nimetumia kwa miaka 2 tangu hatujapata shida yoyote.
Na haijakuwa na matatizo yoyote. Bei yake
Bei yake kwa wakati huu nafikiri wakati tulipotengeneza ilienda 4.5 million, na nafikiri labda inaweza kuwa karibu milioni 5 kwa wakati huu.
wakati huu? Na ni mashine ya pekee, hakuna mashine kama hiyo nyingine nchini Kenya.
Yeah. Katika nchi yetu ya Kenya hakuna mashini kama hiyo.
Kanda ya Afrika Mashariki.
Sasa siwezi jua kama yeye, lakini katika
Lakini ni mashine ya pekee ambayo inavumbuliwa sasa kuweza kutumiwa na kutumia miale ya jua.
yeah, ya jua.
Lakini kwa wale wakulima wadogo wadogo kule mashambani wanasema hiyo bei bwana hatuwezi kuimudu.
Kitu ambayo itaweza kufanyika pale, wakulima wataweza kuungana pamoja, wakae katika cooperative moja na waweze kununua hiyo mashini. Hata nafikiri serikali hata wanaweza waongee na serikali na itaweza kuwasaidia, watakuwa wanalipa polepole na unaona ya kwamba wakulima wataweza kufaulu.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa George Cheruiyot. Hujambo?
Jambo, huyu ni Joyce Cheruiyot.
Joyce, shukran sana kwa kuchagua jukwaa la KTN.
Yes.
Unatupigia simu ukiwa maeneo gani?
Asante. Niko Nairobi.
Naam, shukran sana. Swali lako kwa Kirwa ni lipi?
Kwanza ningependa kumpongeza kwa hiyo kazi mzuri yenye anafanya, na ningependa kuuliza hiyo swali juu ya kuna vile amesema alianza na ng'ombe watatu. So ningependa kuuliza alianza na ng'ombe aina gani, na kama amefanya tu breeding ama ananunuanga ng'ombe ingine kutoka upande mwingine. Na pengine swali la pili, sijui anamudu namna gani ile shida ya bei ya maziwa kushuka ama kupanda, kwa sababu wakulima wengi wanaumia bei ya maziwa.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana Joyce, endelea kutegea Kirwa na kujibu tu sasa hivi. Labda tuanze vile hiyo hasara ambayo pia wakulima wanaipata wakati bei inapanda, wakati mwingine inashuka.
Inashuka, yeah.
Uliweza vipi kukabili changamoto kama hizo, na pia umweleze ulianza vipi, ulianza na ng'ombe wa aina gani, ni breeding peke yake ama kuna wale ambao unawanunua?
Nafikiri wakati nilipoanza nilisema ya kwamba wacha nianze na ng'ombe yangu ambaye niko naye, ambaye na washauri wakulima ya kwamba waweze kuanza na ng'ombe ambaye yeye mwenyewe ako naye, kwa sababu ukianza na ng'ombe ambaye uko naye utaweza kufaulu. Kwa sababu ukienda kununua ng'ombe ingine unaona ya kwamba utalete ng'ombe labda ununue kwa 100,000, 200, na wakati itapofika katika farm yako unaona ya kwamba haitaweza kutoa maziwa ambayo unahitaji. Lakini wewe kama mkulima ukiweza kubreed ng'ombe ambaye uko naye, utajua history ya hiyo ng'ombe unapoendelea mbele, na utaweza kujua ya kwamba ile ndume ninapandisha ni ndume kiwango fulani ambaye ilitoa maziwa kiwango fulani. Na unapopandisha unaona ya kwamba wewe mwenyewe utakuwa na upgrade ng'ombe yako ukiendelea mbele. Sasa unaona nilikuwa na ng'ombe aina ya Friesians.
Ulikuwa na ng'ombe wa aina gani?
Yeah. Sasa ng'ombe ambaye niko naye mpaka wa leo ni Friesians.
Na hao.
Yeah.
Swali hilo la pili alilouliza, umemudu vipi ama umekabili vipi changamoto ambazo zinatokana na bei ya maziwa, wakati mwingine kupanda, wakati mwingine kushuka?
Sawa sawa. Kitu moja ambaye inanisaidia ni kwa sababu niko katika karibu Eldoret Town. Sasa kitu ambaye ninafanya, ninatafuta order katika ama supply katika shule ambazo ziko karibu, mahoteli ambayo ziko hapo, mabenki ambayo ziko katika eneo la Eldoret, na nafikiri hiyo ndio imeweza kunisaidia.
Naam.
Lakini ukijaribu kuangalia bei ya makampuni ambayo inanunua maziwa unaona ya kwamba itaweza kukusumbua. Lakini kitu moja ambaye ningependa kuwafunza wakulima ama kuadvise wakulima ya kwamba waweze kuungana pamoja. Na sisi kama wakulima tukiweza kuungana pamoja na kufanya mambo ya value addition tutaweza kufaulu. Kwa sababu tukiingia katika cooperative moja, tujue ya kwamba hii maziwa tutafanya namna gani, tununue mashine ambayo itaweza kufanya value addition, na sisi kama wakulima tuende market kama makampuni zingine na tutaweza kufaulu.
Hivyo itafanyika vipi kwamba nimekuja na ng'ombe wangu, nimekuja na maziwa wangu, tushirikiane, tufanye, tuwe na chama cha ushirika?
Yeah.
Inakuwaje? Inafaidika vipi?
Inawezekana kwa sababu wale wakulima ambayo watakuwa wameungana pamoja, tuseme kwa mfano wale wanaishi hapo karibu, utachukua wakulima ambayo wanaishi eneo moja waweze kuungana pamoja, mnunue mashine ambayo ina chill maziwa. Alafu kitu moja tena ambayo itawasaidia, hata makampuni ambayo inanunua maziwa watakuwa na bargaining power, kwa sababu tayari wako pamoja, wako na maziwa karibu 30,000 liters ama lita 40,000. Sasa ule mnunuzi ambaye anatoka kampuni yoyote atakuja pale kwa sababu atajua mko na maziwa mengi na mtaweza kufanya kunegotiate price ambayo mtahitaji.
Oh, kwa sababu mara nyingi mtu akienda binafsi kwenda kuuza kwa yale makampuni unapata bei inakuwa Okay.
Utapata bei inakuja chini. Yeah.
Tupokee simu nyingine kutoka kwa Elvis Yego akiwa Eldoret. Hujambo? Elvis, hujambo? Elvis Yego, unanipata? Nadhani kuna tatizo. Elvis? Kidogo kuna tatizo la mawasiliano, tutawasiliana naye baadaye. Kwa hivyo wakulima waingie katika vyama vya ushirika waweze kufanya kazi kwa pamoja ili kupata faida pia, badala ya kufanya kazi kwa ubinafsi, kama mtu binafsi.
Yeah.
Wewe mwenyewe kwa ile mashine unawafaidi vipi wale wakulima wenzako ama unaitumia mwenyewe?
Kwa wakati huu wakulima ambayo wako karibu na mimi, kuna mashini moja ambaye ama chilling plant ambaye iko karibu hapo, sasa wanapeleka hapo. Lakini mimi mwenyewe sasa ninatarajia kuleta wakulima waweze kuwa wakuje pamoja ili tuweze kushirikiana pamoja, na hiyo itaweza kutusaidia kwa sababu unaona ya kwamba wewe mwenyewe kama mkulima ukiweza kuendelea peke yako hautaenda mahali, lakini mkiwa katika kikundi kimoja mtaweza kwenda mbele.
Naam. Kuna mwingine anauliza breeding inafanyika vipi? Sijui niulize ujibu kwa dakika 2 maswali yote, sijui kama itawezekana. Anauliza breeding inafanyika vipi? Na mwingine anauliza KTN News Zubeida, habari ya leo? Si jambo. Mimi ni Fred kutoka Nairobi. Uliza Kirwa kama anaweza niajiri. Aha, huyu anatafuta kazi, utamwajiri. Kazi nzuri kwa Bwana Kirwa. Je, eneo alilotenga kwa ukulima wa ng'ombe wa maziwa ni kiasi gani? Huyu ni Hassan kutoka Eldoret. Pongezi Kirwa, hiyo ni njia nzuri sana. Ningependa kuwasiliana nawe, sijui kama utatupatia namba yako ya simu. Huyu ni Anastasia kutoka Mombasa. Mwingine anauliza ng'ombe wangu anatoa nadhani alimaanisha lita 20, alikuwa akitoa lita 20 lakini sasa anatoa lita 7 na anakula silage na amekataa kushika ndume. Please advise what to do. Huyu ni Grace kutoka Nakuru.
Okay.
Kwa ufupi.
Nafikiri swali la kwanza ambaye huyo madam ameweza kuuliza ni ya kwamba yeye ama huyo kijana ambaye ameweza kuuliza Ataweza kwenda katika wale breeders ambayo wanauza mbegu ya ng'ombe. Akienda pale ataweza kupata catalog ambayo itakuwa inaonyesha mambo ya breeding. Sasa atakuwa anaangalia ndume fulani, alafu ataweza kuselect zile mbegu katika hiyo kitabu. Na yeye mwenyewe ataweza kufaulu.
Naam. Na huyu anasema kwamba alikuwa na ng'ombe wake alikuwa akipata lita 20, sasa ni lita 7 na anakula silage na amekataa kushika ndume. Muadvise Grace kutoka Nakuru.
Sasa nafikiri ni kwa nini hiyo ng'ombe nafikiri imefikia wakati ambaye imefika wakati ya kudry. Na kitu ambaye anaweza kufanya pale, ataweza kupea high phosphorus chumvi ambaye itapea hiyo ng'ombe iweze kukuja on heat.
Naam.
Sasa nafikiri na aweze kulisha hiyo ng'ombe sawa sawa, kwa sababu mara kwa mara utapata ya kwamba mkulima na alishi ng'ombe anapea chakula kidogo, na akipea chakula kidogo unaona ya kwamba hiyo ng'ombe iweze kuja on heat kwa time.
Naam.
Sasa ng'ombe lazima ikule mzuri ipate chumvi sawa sawa, na yeye ataweza, hiyo ng'ombe itaweza kuja on heat.
Na eneo ambalo unahifadhi ng'ombe wako?
Aya, eneo ambayo ninaweka ng'ombe yangu ni almost 50 by 100. Zile ng'ombe 40 iko kwa sehemu ya 50 by 100. Sasa unaona kwamba pale ndani tumeigawanya, kuna ng'ombe ambaye inatoa maziwa ya juu, katikati, heifers ambaye zinaelekea kupandishwa na zenye siko dry.
Kwa hivyo umepata huo ujuzi wa kutengeneza huo mtambo, ama mtu anaweza kutengeneza vipi huo mtambo, ama kuna mahali mitambo inauzwa? Tunapomaliza.
Kwa wakati huu sasa, kama kuna mtu anahitaji, tutaweza kuwasiliana na yeye na nitaweza kupea mawasiliano na wale wazungu na wataweza kufaulu.
Labda tumalize, ukiangalia ile kamera ambayo iko mbele yako, tupatie namba zako, tunaweza kuwasiliana nawe vipi kwa wale ambao wanataka usaidizi zaidi, kwa sababu naona maswali ni mengi.
Sawa sawa, kwa ule mtu angependa kuwasiliana na mimi, namba yangu kwa majina mimi ni Willy Kirwa, mimi natoka eneo la Eldoret. Namba yangu ya simu ni 0722552231.
Rudia tena. Namba ya
0722552231.
Naam.
Na labda kuna mkulima ambaye angependa kuja pale aweze kujifunza. Mimi tena nimeweza kuanzisha practical training center ambayo iko pale kwa farm. Utaweza kuja pale ukae pale kwa muda wa wiki moja na nitaweza kukufunza kila kitu ambaye inaendelea kwa shamba Eldoret.
Eldoret. Wakiwasiliana nao utawapatia maelezo zaidi kuhusiana na jinsi wanaweza kukufikia na jinsi mafunzo haya yanatolewa.
Yeah. Yeah.
Shukran sana Willy Kirwa, na kwa bidii yako na kwa kujitolea kutaka kuwaelimisha wakulima wengine ili waweze kupata faida zinazotokana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Asante.
Karibu tena kwenye jukwaa wakati mwingine, na safari njema unaporejea kaunti ya Uasin Gishu.
Asante Zubeida.
Na shukrani sana mtazamaji kwa kutizama.
Asante sana.
Nadhani kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na faida zinazotokana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakiongozwa na mwelekezi anaitwa nani? Nick. Pole Nick, jina lilikuwa limenitoka. Akielekezwa na Nick, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu na wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa hizi za jukwaa la KTN. Nimekuwa wako Zubeida Koome, tukutane tena hapo kesho ambapo tunazama kaunti ya Mombasa.